Madereva, makonda, abiria wenyewe kwa ujumla. Ninayekukaribisha, jina langu ni Rehema Evans. Kama unavyoweza kuniona niko na watu wengi, lakini muhimu sana niko na mwenyeji wangu wa kituo hiki cha Dampo, aseme mawili matatu anikaribishe kwa sababu mimi nimeletwa hapa, bila yeye nisingeweza kukaa hapa kwa amani kabisa. Kwa hiyo naomba nimkaribishe mwenyeji wangu ndugu Shido aweze kuongea mawili matatu, baadaye nitaongea na wadau kama unavyoweza kuwaona hapa. Hapa kuna madereva, kuna makonda, watajitambulisha na wataongea wenyewe. Karibu sana Shido.
Asante sana. Kwa majina naitwa Hamza Yusuf Shido, mwenyekiti wa serikali za mtaa na mwenyekiti wa baraza la Mwembeni. Mada yetu ya leo tunaweza kuzungumzia hadha ya uhamishaji wa vituo holela na kuweza kupata tabu kwa abiria hivi vya daladala. Lakini siku hii ya leo tulikuwa tumemkaribisha kiongozi ambaye ni mwenyekiti Dede wa daladala tuweze kuzungumza naye na tuweze kupata majibu mwafaka. Lakini kutokana kuna sherehe za Mwenge na nane nane iko Buhongwa, kwa amepata dharura iko kule kwenye Mwenge. Lakini sio mbaya, mida muko katika eneo langu hapa katika eneo la Dampo kuna madereva wa daladala, kuna wapiga debe na kuna makondakta. Hawa ndo walengo wakubwa pamoja na abiria, tunaweza kwenda kuzungumza nao moja kwa moja akaweza kutuambia ni kitu gani. Wewe.
Asante sana kwa kunikaribisha. Hivi sasa nina amani. Mtazamaji, unavyoweza kuona mimi niko kwenye stand, nipo stand kabisa hapa. Na watu wengi sana. Ngoja nianze na dereva hapa. Mambo?
Shwari mama, ni aje?
Fresh mzima.
Haina noma.
Unaitwa nani?
Naitwa Juma K Bonge.
Wewe unapiga ruti za wapi?
Napiga Kishiri Airport.
Shule ya Poti. Hebu niambie, daladala zimekuwa zikibadilishiwa sana vituo siku hadi siku. Hii kituo inasababisha athari gani kwa upande wako wewe kama dereva?
Ya, ina athari kubwa kwa sababu tunakuwa tumezoea, afu vituo vinakuwa viko mbali. Mfano, natoka Nyegezi nakuja mpaka da, kwa kweli inauma sana. Afu da, kuja nisogeze gari.
Kwa mfano labda wakikusogezea kituo, labda wakakurudishia nyuma kidogo, huwa wewe unachukua hatua gani?
Inategemeana kwa sababu tunaangalia na sehemu, kwa sababu kuna sehemu zingine vituo ambapo abiria wanakaa hakuna vituo. Vilikuwa ni vituo zamani lakini sasa hivi vimekanseliwa, ndio unakuta abiria walipo. Kwa hiyo inanibidi mimi nisimame pale niweze kuchukua riziki. Siwezi.
Sasa pale umeshakatazwa, ukisimama pale unapata athari gani?
Athari ya pale ndio kukamatwa na nini, mambo kibao.
Asante sana.
Haya mamangu, asante.
Mambo?
Safi.
Majina yako?
Naitwa Nyamunga Idi Mahmud, mtu wa Kigoma.
Wewe ni nani?
Mimi ni dereva na ni conductor.
Ni dereva na ni kondakta. Una vyeo viwili kwa wakati mmoja.
Kwa sababu
Niambie wewe kwa upande wako unapata athari gani vituo vinavyokuwa vinahamishwa kutoka sehemu moja kwenda nyingine?
yani hapo ni kama vile serikali inajihami, kwa sababu serikali haiko makini, kwa sababu ukiangalia vituo vyote haviko sahihi, sawa. Inakuwa kama vile serikali imetengeneza njia za kupata pesa, sawa. Kwa mfano ukitoka Pasiansi pale upande, kama unatoka hapa Mwanza mjini ukiwa unaenda Pasiansi,
Geukia hivi kidogo.
ukiwa wapi? Ukiwa unatoka Pasiansi, sawa, kushuka kuja mjini Mwanza hapa hakuna kituo chochote pale, isipokuwa trafiki kukamata pale anachukua pesa na kupiga kama fine, wakati hakuna kituo. Kwa hiyo athari, sikiliza, ni kitu kimoja, yaani kama serikali ilivyo sasa hivi haiko safi. Kwa sababu gani? Haijaweka ile mwafaka ya watu kupata haki zao, kwa sababu vituo vinahamishwa tu kiholela holela na havipo. Unaambiwa hamia hapa, na kati wewe unatakiwa usimame sehemu yoyote, maana hakuna kituo. Kwa mfano kama njia ya Buhongwa pale vituo yani haviko timamu pale, unaona? Kwa hiyo vituo pale viko mbali mbali sana, kwa maana ukisema uache wale abiria utakosa kuwapata tena,
Vikoje? Kwa hiyo inabidi unapata tabu ya kupata abiria.
kupata abiria. Kwa hiyo kama serikali itengeneze mfano mzuri, yani mpango mzuri, sawa, wa kuweka vituo ambavyo viko timamu, kwamba kama unakosa kwamba umevuka kituo au umechukua sehemu mbali na kituo, uonekane unakosa.
Sawa. Asante.
Maoni yangu ni hayo tu.
Asante sana.
Ni hayo.
Mambo?
Shwari, afya kabisa.
Mzima? Unaitwa nani?
Naitwa Elias Bisanga.
Elias, wewe ni dereva, ni kondakta, ni mpiga debe, ni abiria?
Mimi ni conductor, afu napiga na debe.
Unapiga na debe. Sawa. Hebu niambie wewe unapata athari gani vituo vinapohamishwa hamishwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine?
Hasara za vitu vya vituo vya daladala vinatusumbua sana sisi kama makondakta. Kwa sababu unaona mamangu, kama hapo ukitoka Kemon unakuja hapo nani hapo
Wapi?
darajani,
Ehe.
unakuja darajani hapo unakamatwa, unalipa shilingi 30,000.
Ukija hapa dampo tena umejifinya, gari zimejaa hadi kule nje. Ukija kuweka pembeni, unakuja unakamatwa, unalipa shilingi 30,000.
Kwa hiyo adha mnayopata ni kukamatwa kamatwa na kulipa faini.
Faini inatusumbua sana na madhara mengi yatakuja aje hapa mjini.
Vipi kuhusiana na upatikanaji wa abiria?
Abiria sisi tunawatafuta kwa shida sana, kwa sababu sisi tunaenda na magepu. Kama tukitoka Igoma, tunatoka Igoma pote hakuna kituo. Umeona? Kituo kiko kama unatoka Igoma, kituo kikubwa kiko hapo, naanzia hapa Ndama, ukitoka Ndama unaenda unaelekea National nani kiwandani. Sasa humu katikati kuna mabao. Sasa unakuta serikali inabidi kutusumbua. Sasa kama uhamishaji wa vituo, kama hapa tatuhamisha hapa, eti waseme eti kwamba sisi tutoke hapa, sasa sisi tutafanyia kazi wapi? Bado njia hizi zenyewe vituo ishatusumbua.
Unadhani nini kifanyike?
Yaani tunaomba serikali kwanza ijiongoze, kwa sababu kama njia hii yenyewe ni finyu, watanue barabara.
Asante, asante sana. Mtazamaji, mimi naendelea kuongea na madereva ambao wapo katika maeneo haya. Mambo mzima?
Shwari. Mzima.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Hussein Ramadhani.
Hussein, niambie wewe unapata athari gani pale vituo vya daladala vinapohamishwa kutoka eneo moja kwenda lingine?
Na athari yangu nayoipata ni upungufu wa abiria. Upataji wa abiria unakuwa wa shida sana.
Unahisi kwa nini abiria wanakuwa labda usiwapate kama kituo kimehama, si watakufuata ulipo?
Hapana, umbali uliopo pale unapohamisha mpaka tunakopangiwa. Kwa mfano kama pale Samaki mpaka Posta ni hatua ndefu kidogo. Kwa hiyo mtu anaona bora tu aje kwa huku Kemondo apande gari nyingine aende.
Unadhani ni nini kifanyike sasa ili angalau na nyie kuwafanya?
Ilitakiwa manispaa watupangie vituo kimpangilio.
Mama, habari yako?
Salama.
Sogeza hivi kichwa kidogo.
Mzima.
Mambo kaka. Mama, sogeza kichwa kidogo. Niambie unapata athari gani vituo vinapohama vya daladala? Vinapohamishwa kutoka eneo moja kwenda lingine.
Maswali mbona mengi?
Njoo kaka, mambo.
Shwari, bomba kabisa.
Unaitwa nani?
Frank John.
Frank, niambie vituo vya daladala vinapohamishwa kutoka eneo moja kwenda lingine, nyie mnapata athari gani? Kwanza niambie wewe ni konda?
Ndio hivyo, ndio hivyo.
Nani? Ni konda.
Naam. Kwa kweli aisee inatupa shida sana yani. Yaani aisee, mimi naomba tu watu watuboreshee vituo viwekwe fresh. Ndio hivyo, yani kwa naomba serikali tuboreshee.
Asante sana Frank. Mtazamaji wa barmedas.tv, kama ulivyoweza kuwasikia, hao ni baadhi ya madereva, makondakta pamoja na wapiga debe wakitoa maoni yao kuhusiana na swala zima la uhamishwaji wa vituo vya daladala kutoka eneo moja kwenda lingine, wanapata athari gani? Habari yako?
Salama.
Mzima?
Mi mzima kabisa.
Majina yako?
Kwa jina naitwa Vincent au kwa jina maarufu wameweza kuniita Mangi.
Mangi, wewe ni Mchaga?
Mi Mchaga.
Sawa. Hebu tuambie nyewe kwa upande wenu huwa mnaathirika vipi kituo? Kwa mfano hiki kituo wakahamisha, wakasema daladala wakazihamisha sehemu nyingine tofauti na hapo.
Ni kweli tunaathirika kwa sababu asilimia kubwa huwa wananchi wote huwa tunategemeana, ya kwamba anapokuja kununua bidhaa katikati ya mji hapa, kuna wakati anakuwa na haraka labda na wewe kuwahi kupanda kwenda mikoani. Sasa inakuwa ni vigumu yeye pia anapopata wa usumbufu wa kufika stendi kwa haraka, na anapoambiwa kwamba stendi imehama, ule usumbufu wa kuzunguka zunguka kwenda kutafuta mpaka kituo kilikoambiwa cha daladala.
Sasa wewe si ndio unapata faida, unambeba, unasema dada kituo kimehama hapa au baba kimehama, twende nikupeleke kilipo.
Sio kama vile tunafurahia kwa sababu ukiangalia uchumi faida inakuwepo, lakini sio kwa sana, kwa sababu wale ambao hawana uwezo wa kupanda bodaboda huwa wanapanda japokuwa wana hela au hawana hela.
Ila mnapata kafaida kidogo eti.
Kwa hiyo yule anayekuwa na haraka sana sana ndio anapanda bodaboda, lakini kwa yule asiyekuwa na hela huwa inampa wakati mgumu tena kwa kutafuta hela nyingine ya kwenda kukodisha usafiri mwingine kumpeleka sehemu husika anayohitaji kufanya nini, kufika kwa haraka. Kwa hiyo naona kama hivi kuhamishwa sio vizuri.
Unadhani sasa ni nini kifanyike badala ya kuhamisha mtu?
Ninajua labda serikali ingeweza ikafanya labda mikakati mingine tofauti, ikajua kwamba labda kuwaambia kwamba kwenye eneo wanalopita wasiwe wanakaa sana, Kwenye eneo moja, bali wanatakiwa kwamba wanakaa kwa muda kama ni dakika 5, dakika 10 wanaondoka ili kuondoa ule msongamano mjini.
Sawa, asante sana.
Asante sana.
Mtazamaji, mimi naendelea kuongea na watu mbalimbali ambao wapo hapa. Niko kwa madereva bodaboda, naomba ugeukie kamera ili watazamaji wangu waweze kukuona, maana sisi tuko live hapa. Saa hizi unaonekana Barmedas.tv, unajisikiaje?
Nasikia furaha sasa.
Unaitwa nani?
Naitwa David maarufu kama Kolo Boy, Kolo Boy, niko dampo hapo.
David. Nani?
Kolo Boy, Kolo Boy,
Oh my God. Call boy. Kwa nini call boy?
Kolo Boy. Ni kijana, yani ni Kolo kijana. Jina langu ni Kolo alafu Boy kijana. Japo
Ah, yani call boy. Nikajua call boy ile ya kuwashia na nili ile.
hapana, hapana.
Zile tulikuwa tunamulikia zamani.
Yaani Kolo alafu Boy.
Aha, sawa. Ehe, niambie wewe kwa upande wako. Mada yetu leo tunazungumzia athari ambazo wanazipata wananchi, lakini madereva wa daladala pamoja na wewe mwenyewe binafsi. Vituo vya daladala vinapohamishwa kutoka eneo moja kwenda lingine, wewe unaathirika vipi?
Mimi naathirika kwa kweli. Ukitaka kuangalia kero katika jiji letu la Mwanza ni kubwa, kero ni nyingi. Kero ni nyingi kwa maana ya kwamba halmashauri kama halmashauri ya jiji la Mwanza wanatunga sheria alafu hawawezi kuzisimamia. Kwa mfano ukiangalia hapa mjini, unaona haya magari makubwa yanayoshusha mizigo hapa mjini, haya magari ni kero, haya magari yanasababisha jamu kubwa sana hapa mjini, lakini sheria zipo. Kisheria ni marufuku gari kubwa kushusha mjini, kushusha mizigo mjini, hasa mchana, katika nyakati za mchana.
Kwa hiyo yani hayo magari makubwa kushusha hapa mjini na uhamishaji wa vituo vya daladala kuna uhusiano wote?
Haina uhusiano wowote, lakini uhamishaji
Au wewe kero yako kwenye masuala ya barabara ni hayo magari makubwa tu?
hasa, hiyo ni kero yangu kubwa sana, kwa sababu naona hiyo ndio inasababisha.
Sawa, japo sio mada, lakini kwa sababu ni sikika mpaka ueleweke, wewe sema tutasikika.
Na mimi nasema mkurugenzi, mstahiki meya wa jiji waliangalia hili swala la magari makubwa kupaki ovyo ovyo barabarani wakati wa mchana ambapo watu tunaendelea shughuli zetu za kawaida. Hii ni kero kwa wananchi, kwa watumiaji wa barabara na watu wengine ambao wanahusika, waangalie kwa makini. Huu sio muda wa kusema kwamba magari mchana, magari makubwa ya mizigo mchana yanashusha barabarani mizigo katikati ya mji.
Sawa, kwa upande wa daladala pale vituo vinapohamishwa, wewe unaathirika vipi mbali na hayo magari makubwa?
Mimi kama dereva wa bodaboda naathirika kwa sababu gani? Mimi na daladala tunategemeana. Sasa kwa mfano unaona hapa dampo, ghafla wakisema kwamba hapa wanahamisha nani stendi ya daladala hii.
Kwa mfano ndo angehamisha hapa.
Kwa mfano wangehamisha hapa, mimi ningeathirika.
Ungeathirikaje?
Ningeathirika kwa sababu hapa nilipo nategemea vile vile abiria watakotoka airport wanaenda Bugando, kutoka hapo wanatoka wapi, wanaenda sehemu mbalimbali za mji, wanafika hapa, wengine wanakuwa ni wageni, haelewi sehemu fulani, unaona. Lakini ili aweze kufika eneo lile kwa wakati mwafaka, inabidi aniambie boda boda, hebu nipeleke sehemu ile. Sasa iwapo watakuwa wamehamisha hiki kitu, hata mimi binafsi nitaathirika, kwa sababu asilimia kubwa ninategemea hawa hawa abiria wanaotoka kwa daladala wanakuja hapa na wao wanapanda bodaboda, tunaendelea na safari.
Ila ni kweli kwamba kwa siku zile mbili tatu kituo kimehama, unaweza ukapata kafaida kidogo, kwa sababu watu wakija wanakuta kituo hamna, inabidi wewe wapeleke kituo kiliko, si ndio?
Sio kweli, sio kweli, kwa sababu sio kweli, kwa sababu mtu akifika hapa anakuta kituo kimehama, itabidi akuli.
Sio kweli? Sasa unakuta kimehamishiwa mbali au wamekiacha nyuma au kiko mbele zaidi, inabidi alafu mtu ana haraka.
Inaweza ikawa na faida, lakini sio kwa asilimia kubwa sana kama ambavyo kwa muda mfupi, kama ambavyo mimi nimekaa hapa nategemea kwamba saizi lazima daladala kutoka airport zitaanza kushusha abiria, tunawapeleka Bugando, tunawapeleka kanisani.
Inakuwa kwa muda mfupi.
Sasa tunakuwa tumekaa, yani ni kitu ambacho tunakitegemea kwa siku zote, unaona.
Sawa. Unadhani sasa ni nini kifanyike ili angalau, kwa sababu hapa sawa kituo hakijahama, lakini kuna maeneo mengi ambapo vituo vimehamishwa yani na watu wanapata athari kama hizo ulizozisema. Unadhani ni nini kifanyike athari hizi kidogo angalau ziweze kuepukika?
Kwanza athari si kwangu mimi tu, naomba nisahihishe hapo kwamba sio kwangu mimi tu, vile vile athari ni kwa ajili ya watu mbalimbali, wananchi kwa ujumla wanaathirika kwa sababu wametegemea kwamba hapa watakuta kituo, ghafla wanakuja wanakuta kituo hakipo hapa, labda kimehamia sehemu nyingine, alafu unakuta mtu hana hata pesa ile ya kusema kwamba apande bodaboda aende kituo kilipo, anahangaika.
Sawa, wananchi wa
Kwa hiyo hii athari ni kwa watu wote.
Sawa, asante sana.
Asante sana.
Mtazamaji, mimi naendelea kuongea na madereva bodaboda waweze kuniambia athari wanazokutana nazo kituo kinavyohamishwa kutoka eneo moja kwenda jingine. Vipi, unaongea na simu nini? Mambo, unaonekana live kupitia Sikika ya barmedas.tv.
Safi. Sawa.
Unajisikiaje?
Jisikia vizuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Izmamu Hamisi.
Izma, kwa mfano kituo hiki cha daladala au vituo vinapokuwa vinahamishwa vya daladala kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, wewe kama dereva bodaboda na mwananchi wa kawaida unapata athari gani?
Pata athari ya kukosa abiria, maana tunategemea abiria wakishuka hapa tunapeleka Bugando, Seketure, sokoni, wakitoka kuja kuemea hapa usafiri ukikosekana, naamua kuchukua kukodi pikipiki ili kuwahi majumbani haraka.
Kwako wewe
Kwa mimi nafaidika kwa kutokana na daladala kuwepo hapa.
kutokana na daladala kuwepo hapa? Sasa kwa mfano zikihama, sina wote utazifuata huko huko.
Taratibu sisi ndio hapa kituo nichi hapa uzu kama kituo. Kwa hiyo kiama nitabaki hapa hapa.
Kwa hiyo unadhani nini kifanyike kwamba wakihamisha daladala na mabodaboda nao wahamishwe? Waende, yani daladala zikihama zihame na bodaboda, au unasemaje?
Hamna, si barabara tubaki tu. Riziki itakuja tu kama ilivyo. Tabaki hivi hivi.
Sasa kama mtabaki alafu hawa daladala wakaondoka, si ndio hivyo abiria mnawakosa?
Maduka yapo, maduka ya jumla jumla yapo, maduka ya rejareja yapo. Kwa hiyo maduka hawa kidogo.
Si hata saa hizi maduka yapo.
Sasa hivi maduka saa nyingine unajua ni nini? Madukani wenyewe wakija kupanda ice hapa ikosa ice hamna, ndio utafuata kule ice kituo cha ice sehemu kilipo.
Basi asante. Unadhani nini kifanyike sasa
Wacha tu stendi baki hapa, maana sasa hapa hamna kero yoyote ile.
kwa zilizohama, kwa mfano ambazo zimeshahamishwa tayari?
Ambazo zimehamishwa, sijajua kwamba ambazo zimeshahamishwa.
Zimehamishwa, zipo stendi. Kwa mfano stendi ya magari ya Buhongwa yanayoenda Nyegezi, Malimbe, hayapo tena pale Samaki, yako pale juu stendi ya Igoma.
Basi acha tu, ama hamna shida kwa sababu si wanakuza nani?
Kwa sababu wewe hauko kule, si ndio?
Mimi siko kule. Mimi naongelea upande wangu.
Wewe unajijali mwenyewe, ujali mwenzio.
Anaye mle ataongea kwake na yeye yule kule. Kila mtu anaongea
Haya bwana, asante mwenzangu, kila mtu anajitetea kivyake, au sio?
Aisha.
Mtazamaji, tunaendelea kuongea na wadau mbalimbali ambao wapo katika maeneo haya ya dampo. Kaka, mambo?
Poa.
Naomba ugeukie kamera, kamera yangu ile kule. Mambo mzima?
Poa, mzima wa afya.
Unaonekana live kupitia barmedas.tv.
Ndio, najisikia raha sana kuonekana.
Unajisikiaje? Unatamani ungekuwa na simu saizi, mwambie rafiki yako niangalie.
Ningemwambia niangalie make nyumbani kwetu pale. Hata sasa hivi wakiniangalia wanashangaa sana make nyumbani kwetu ni vijijini. Mi ni mzaliwa wa Mugumu Serengeti. Mi naitwa Joseph Wambura.
Joseph Wambura, wewe ni dereva bodaboda?
Mi ni mfanyikazi wa duka la vyombo Libet.
Sawa, hapo umekuja kutafuta usafiri au ulikuwa unapita zako?
Nimekuja kutafuta usafiri wa kwenda nyumbani.
Unakaa wapi?
Mi nakaa Igoma.
Sawa. Kwa mfano daladala zinapokuwa vituo vinahamishwa kutoka sehemu moja kwenda nyingine, wewe binafsi wewe unapata madhara gani?
Madhara ninayopata ni pamoja na usafiri, maana usafiri utakuwa mgumu na bei itakuwa ngumu kidogo. Maana bei ilikuwa rahisi, lakini sasa hivi bei itaongezeka tena itakuwa kubwa. Madhara ndio hayo.
Unadhani ni nini kifanyike sasa?
Tulikuwa tunaomba wasihamishe na ni boda boda, maana wakihamisha tutakuwa na shida ya usafiri.
Sio bodaboda tu, ni daladala tunazungumzia.
Kama gari nini na nini.
Kwa mfano hizi daladala, hiki kituo kikihamisha kaenda sehemu nyingine.
Kwa hiyo kinahamishiwa wapi?
Nasema tu kwa mfano, kwa sababu hapa tunaongelea mada kwamba vituo vya daladala huwa vinahamishwa kutoka eneo moja kwenda lingine kutokana na wakati, inategemeana tu na mipango ya miji, mji unasemaje, umeona? Kwa mfano kama saizi kuna baadhi ya maeneo ambako vituo vimehamishwa kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Kwa mfano kama wewe hiki hapa kituo kingekuwa kimehamishwa, labda kimerudishwa nyuma kidogo, labda kimerudishwa pale kwenye mataa au wapi au hapo U-turn, ungepata athari gani?
Hapo itakuwa yani hapo tunapata madhara, maana mtu tulikuwa tumezoea kupandia hapa, sasa huku utakuwa unatembea tena unaenda huko, unaenda mbali kupandia gari mbali. Kwa hiyo tunaomba kisihamishwe ikiwa hapa hapa.
Asante sana, nakushukuru kwa mchango wako.
Asante, na mimi nashukuru.
Haya, asante. Mtazamaji wa barmedas.tv, kipindi hewani ni Sikika, yani ni Sikika mpaka kieleweke. Ni Sikika mpaka ueleweke. Tuko maeneo ya dampo kama ilivyo kawaida yetu, ndipo tunapofanyia mambo yetu kila siku. Kwa hiyo siku hii ya leo mimi naongea masuala mazima. Mada yetu ya siku ya leo ni je, kuhama kwa vituo vya daladala kuna athari gani kwa abiria pamoja na madereva pamoja na makona na nini? Yaani hapa ni mishemishe, ndio maana nagongana na watu kila dakika. Mambo fresh, mzima wewe?
Shwari ni aje? Bomba.
Majina yako?
Naitwa Enos Josephat Paulo.
Innocent.
Niambie wewe kama dereva wa daladala, kituo kikihamishwa kutoka eneo moja kwenda lingine, huwa unapata athari gani?
Kwa sisi hasa linakuwepo abiria, si unakuta waelewe eneo wanayotakiwa waelekee.
Kwa mnakuwa mnapata tabu kupata abiria.
Alafu kingine mimi nilikuwa napendekeza, yani kwa mimi maoni yangu natakiwa serikali yani iangalie, kwa sababu mimi naweza nikamsaidia abiria yule. Vituo vile vya kuwasaidia abiria, kuna huduma za hospitali, mashule. Kwa hiyo mtu unaweza ukamwacha pale, mtu akaomba bana nisaidie pale, unamsaidia yule mtu, unakamatwa. Unaona, katika kumkamatwa ndio swala linakuja kama lile bana, kwa nini umesimama pasipo na kituo? Unashtakiwa kwa kosa la kumshusha yule abiria. Lakini endapo kama sheria ingewekwa, kama wanataka kweli haki, wangeweka sheria ili kuwabana, tubanwe wote na abiria mwenyewe awemo, kwa sababu
Kwamba abiria anayetaka kushuka eneo ambalo sio kituo.
abiria na yeye mwenyewe awemo, yani iwekwe sheria, anayepanda na anayechukua wote mshtakiwe, ndio wale abiria watafuata vituo. Umeona?
Sawa. Aya, asante sana, nikushukuru. Mtazamaji, tunaendelea kuongea na madereva. Mimi namtafuta dereva ambaye ametulia, aendi sehemu yoyote. Mambo mzima?
Shwari.
Mimi naitwa Rehema, wewe unaitwa nani?
Naitwa John.
Sogea hapa kidogo. Njoo tuongee dakika mbili. Niambie wewe ni konda dada au dereva?
Conductor.
Wewe unapata athari gani kama kituo kikihamishwa kutoka eneo moja kwenda lingine?
Kitio?
Kituo cha daladala kikihamishwa kutoka eneo moja kwenda lingine unapata athari gani?
Athari labda ya abiria kuzoea na mazingira yenyewe wanapokuwa wametupeleka, kwa sababu unaweza kutupeleka ikawa sio maeneo ambayo yenye abiria wa kutosha kulingana na usumbufu. Maana kinachokuja kufuata ni kwamba itakuja kupatikana vituo ambavyo sio rasmi, kwa sababu wale abiria inawezekana wakashindwa kufika katika eneo lililopangwa. Ndio adha labda tunaweza tukaipata. Kwa hiyo tutalazimika kuwa tunapakilia nje ya vituo na sisi tutakuwa tunatozwa faini kupitia hilo.
Kwa unadhani ni nini kifanyike ili kukabiliana na hili?
Yaani kinachotakiwa kufanyika ni kwamba wanapokuwa wanapofanya kitu, kwanza wajaribu kufikiria na kufanya tathmini kwamba hiki tunachokifanya kitakuwa hakina athari, yaani waangalie faida na athari zake.
Asante sana.
Ustaarabu wa barabara.
Asante sana. Mtazamaji, mimi naendelea kuwatafuta madereva na abiria. Ni mambo safi mzima.
Poa, mambo mzima.
Mimi naitwa Rehema Evans, wewe unaitwa nani?
Jina Ramadhani.
Ramadhani. Ehe, niambie kwanza saizi unajua uko live kupitia barmedas.tv.
Eh, eh.
Unaelewa hilo? Basi safi. Niambie kwa mfano vituo vya daladala vinapokuwa vinahamishwa kutoka eneo moja kwenda eneo lingine.
Tulia basi, naonekana wapi?
Kituo cha daladala kinapohamishwa kutoka eneo moja kwenda eneo lingine unapata madhara gani?
Eh. Ah, madhara makubwa sana kwa sababu abiria wamezoea hapa hivi. Tunaathirika kishenzi yani.
Kwa unadhani ni mbali na abiria kuzoea. Kwa mfano sasa abiria hawajazoea, ukishaenda kule unapata athari gani zaidi?
Da, abiria kuwapata shida sana hata yani taathirika hata kifedha yani hatupati kabisa yani.
Kwa unaweza hata kwa siku ukakosa hela za kupeleka nyumbani.
Kabisa kabisa yani hata wifi yako atalala njaa yani.
Jamani, kwa kweli wifi yangu namuonea huruma. Kwa unadhani nini kifanyike angalau usiku ukifika upeleke chochote kwa wifi basi?
Yani bora tubaki hapa hapa. Waboreshe tu hapa hapa, tubaki hapa hapa yani.
Na kwa wale ambao vituo vimeshahamishwa tayari unadhani ni nini kifanyike?
Ah, wanalalamika sana wenyewe wenyewe wanakosa hela yani.
Sasa unadhani serikali ifanyeje kuwasaidia hao?
Ah, serikali iboreshe tu vituo.
Asante sana.
Ah, poa, hamna noma.
Poa, usiondoe gari. Mambo mzima?
Safi. Mzima.
Unaitwa nani?
Flora.
Unaonekana live kupitia Barmedas TV, unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Wewe kama abiria unapata madhara gani pale kituo kinapohamishwa cha daladala kutoka eneo moja kwenda lingine?
Ah, mi sitapati madhara yoyote.
Upati madhara yoyote? Kwa mfano hiki kituo kikarudishwa pale U-turn.
Wapi?
U-turn.
Sielewi.
Hujui ni wapi? Mambo
Ah, shwari tu dada.
mzima?
Levo tu yani.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Juma, Juma Elias yani.
Juma, niambie unapata madhara gani kituo kikihamishwa kutoka eneo moja kwenda lingine?
Ah, kwa kweli madhara yapo kwa sababu ya mazoea ya kibinadamu ule, kama tushazoea hapa hivi kingi fresh tu, lakini hata kiulisha pia tutazoea yani, kwa hiyo ni kibabe tu dadangu.
Kwa unakomaa.
Eh, kibalia tu yani, hamna nini wala nini.
Basi sawa. Safari njema. Unaenda wapi?
Eh?
Unaenda wapi?
Ah, mimi naelekea hapo tu katikati meko.
Aya, poa, safari njema.
Kuna wageni mtu anakuja kwa ramani bwana, stendi ipo sehemu fulani, ukishuka unaelekea.
Sehemu fulani. Sasa nakuta tayari yeye anafika kwenye mji huu ndo kaelekezwa sehemu hiyo, akuta stendi labda imehamishiwa tofauti kabisa, labda wamehamisha labda Milongo. Sasa kwa mwenyeji, kwa mgeni anakuwa msumbua kidogo, sawa?
Sawa.
Mtu ameambiwa bwana, wewe ukitoka labda airport ushikia dampo, sawa? Dampo mwenyeji wako utampata eneo la Liberty. Sasa tayari unashangaa tu daladala mara unaona amka tayari stendi imehama dampo, ipo Milongo huko, sio wapi wapi huko, na dai serikali wahamishe huko. Unaona bwana? Sasa nikuta ni usumbufu, mtu anaingia kwenye bajeti nyingine kwamba pikipiki sio bodaboda tena kutafuta sehemu ile, kitu ambacho anaingia kwenye mfumo ambao yeye haukuwa hivyo. Sasa serikali inakuwaje bwana? Kitu ambacho hebu itafute basi utaratibu ambao wa kudumu. Unakuwa unawasumbua sana bodaboda hawa. Vivyo na abiria wanasumbuka. Unakuta bodaboda kweli hawa wanasumbuka, na abiria wanasumbuka. Sasa jikuta wao wakifoji labda wamefoji bana, labda kupitia huku unakuta wanakamatwa mpaka mwenyewe sio wenyewe abiria tunakuta tunaona huruma. Mfano kama wiki iliyopita njia huko Mkolani huko maeneo ya kuna kona Butimba huko kutokea matatizo haya haya tu hivi hivi.
Nini kilitokea?
Kutoka sababu kuna stand ilikuwa pale sokoni, sijui sokoni, sokoni pale.
Kwa kifupi.
Sasa wakamishwa sehemu moja hivi kuna sheli pale. Yenyewe tu serikali inaambia bana sheli hapa ni kituo. Lakini hao wameambiwa, wametoa tamko hapa sheli ni kituo. Abiria wakiomba kushushwa pale au wakihitaji kupandia pale, haisi kishusha au kupakia, wote wanakamatwa. Sasa najikuta wanafanya bila nothing. Yaani najikuta wana faini. Sasa unafanya wewe unachokufanya sasa.
Asante sana, nikushukuru.
Nashukuru sana.
Asante sana. Mtazamaji, inaendelea kuongea na wadau wangu ambao wapo maeneo haya ya dampo. Tuendelee kuongea, naomba ambaye anataka kuongea nyosha mkono tuweze kuzungumza, ukasema ukasikika kupitia Sikika. Naomba usimame. Unaitwa nani?
Naitwa Julius Chacha.
Julius, niambie wewe unapata athari gani pale daladala stendi zinahamishwa kutoka eneo moja kwenda lingine?
Kwa kweli wanachokifanya hao viongozi wanaohamisha vituo sio vizuri. Kwa sababu gani? Walivyohamisha kipindi kile, walivyohamisha stendi, sijui kutoka stendi ya Mkuyuni pale ilipokuwepo pale, wakahamisha sijui walipeleka wapi, mpaka leo hii ninapokuambia dadangu, ukiniambia nitafute aisi ya Kilimahewa ilipo nitashindwa kuelewa mpaka leo.
Hauelewi iko wapi?
Sielewi iko wapi, na mimi ni mwenyeji hapa mjini tangu 2008 niko hapa mjini.
Unadhani ni nini kosa ambalo lilitendeka hapo likakufanya wewe mpaka saa hizi usielewe stendi iko wapi?
Ni hicho kitendo cha kuhamisha vituo, kwa sababu kama sasa hivi kituo kiko hapa dampo, viongozi wapo wanaelewa kabisa kituo kiko hapa dampo. Sasa sijui ni kitu gani wanakuja kufikiria tena, wakaona kwamba kituo kukaa dampo tena ni makosa, wakaamua kukihamishia kwingine. Sasa sijui ni kitu gani wanachokifanya, kama wenyewe walipanga kituo kiwe dampo, alafu tena wenyewe wanakuja kupangua kituo kisiwe dampo tena kiwepo sehemu nyingine ambapo mimi sijui.
Ambayo wewe huijui.
Na wanapofanya hivyo hawawezi kutaarifu au watoe matangazo ili niweze kujua. Ni wao tu wakipanga mipango yao huko walipo, tunashangaa tu.
Hapo hapo ndio nilikuwa napataka kwenye matangazo.
Naam.
Hapo hapo ndio nilikuwa napataka kwenye matangazo kwamba mlitangaziwa kwamba kituo kinahamia sehemu fulani.
Sasa hawatangazi, sisi tunakuja kushtukia tu, unaenda kituoni kusimama, unasubiri daladala, unaambia bana hazipiti hapa sasa hivi, nenda sehemu fulani tena. Saa zingine.
Asante sana, nikushukuru kwa maoni yako.
Asante sana.
Tunaendelea kuongea na wadau mbalimbali ambao wameweza kufika katika kijio chetu. Mtazamaji, mbona mnanikimbia jamani? Hamtaki kuonekana kusikika live kupitia Barmeda TV. Mambo kwa mzima, majina yako?
Poa, mambo mzima. Naitwa Abduli.
Abdul. Wewe unapata athari gani kituo kinapohamishwa cha daladala kutoka eneo moja kwenda lingine?
Mi hata hiyo taarifa sina ya kuhamishwa kwa daladala.
Wewe huna taarifa, lakini kuna wenzio ambao vituo vyao vimehamishwa. Kwa mfano, kingekuwa kimehamishwa cha kwako wewe, ungejisikiaje?
Kingekuwa kimehamishwa labda bila taarifa yoyote.
Yaani wewe ile unaamka asubuhi labda unaenda kazini, unafika ulipozoea kupandia gari, unakuta hamna gari hata moja. Kwa mfano hapa simezoea magari yako mengi, unakuta hamna gari hata moja, alafu hujui lile wala lile. Na ukichelewa kuna fine ofisini.
Lazima ningekuwa na malalamiko kwa sababu nilikuwa sina taarifa yoyote, alafu nimekuja mimi na wewe kazini, alafu nakuta tena gari hamna, alafu kuna hatari tena ya kufukuzwa kazini kule. Sasa Kwa mfano kama we dada ungeshauri nini? Ungekuwa kama wewe sasa hapo ndo umeenda afu kuta tena gari hamna.
Mimi ushauri wangu nimetoa, wewe haukuwepo wakati natoa ushauri. Kwa hiyo utawauliza wenzio watakwambia. Ila wewe tuambie sasa unadhani nini kifanyike?
Hapo cha kufanyika ni taarifa, kutaarifiana kama kituo kinahamishwa hapa kinaenda sehemu nyingine.
Aya, asante, nashukuru sana. Hey, mambo mzima?
Poa. Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Baraka Bernard.
Baraka Beni, wewe kituo cha daladala kinapohamishwa kutoka eneo lingine huwa unapata athari gani?
Mimi ninavyoona wamehamisha kituo sehemu nyingine inakuwa yani haileti picha kwa wananchi, kwa sababu watu wanahangaika sehemu mbalimbali kupata usafiri, yani kutafuta usafiri wanakosa. Kwa hiyo hii inaleta yani athari kwa wananchi. Ndio maana tunatakiwa wananchi kama watakiwa watengewe sehemu maalum ya bodaboda ili wao waweze kupata usafiri pale. Maana bodaboda sasa hivi ni nyingi sawa, ila wanatakiwa wananchi ili kutengewa vituo vya bodaboda na bodaboda watafutiwe mahali salama na sehemu.
Haya, tunaongelea daladala saa hizi. Kwa mfano daladala zinapohamishwa, achana na bodaboda.
Daladala hizi zinavyohamishwa inakuwa haileti picha, kwa sababu daladala wanavyohamishwa wananchi wanakosa yani usafiri kwa kutoka sehemu mbali. Kwa hiyo tunatakiwa tunavyoomba nyie serikali muweze kutengeneza sehemu au kuweka vituo karibu ili wananchi waweze kupata usafiri vizuri, maana magari yanavyowekwa mbali, vituo vikiwekwa mbali unakosa usafiri kwa wananchi. Ndio maana ndugu zangu, naombeni serikali iweze kutengeneza sehemu, kituo sehemu salama au kituo kuwaweka sehemu ili waweze kuwasaidia wananchi kama sisi ambao tunakuwa tunahitaji usafiri sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tunahitaji kama hivyo.
Asante, hebu sema nimesikika.
Nimesikika jamani, ndugu zangu, ndio hivyo matangazo kama haya.
Sema nimesikika mpaka kimeeleweka.
Nimesikika mpaka kimeeleweka na serikali watatendea kazi ndio.
Asante sana.
Haya.
Mama, shikamoo.
Marahaba.
Mama, na majina yako unaitwa nani?
Jina langu.
Umelisahau? Eh? Mambo
Safi, habari yako?
nzuri. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ibrahim Yahya.
Ibrahimu, wewe ukisikia au ukiona daladala ulipokuwa unakaa zimehamishwa kuelekea kituo kingine, unajisikiaje na unapata madhara gani?
Madhara siwezi nikapata, ila nitakachopata mimi ni usumbufu tu.
Sasa usumbufu sio madhara.
Usumbufu si madhara.
Ni nini? Ni nini?
Kuna madhara ya kibinadamu na usumbufu wa mwili. Kwa hiyo nitakachokipata mimi ni usumbufu ambao serikali kama ina mpango wa kuwa inahamisha vituo kutoka sehemu moja kwenda nyingine, kwa niaba ya ushushaji au upakiaji, kinachotakiwa kufanyika ni kuwatangazia wananchi kwamba eneo hili limebadilishwa kwenda sehemu nyingine, na maelekezo ya traffic katika eneo lile ambalo walibadilisha, basi awepo traffic kwa niaba maalum ya kuwaelewesha wananchi ambao wasiofahamu eneo lililobadilishwa kwa niaba ya upakiaji na ushushaji.
Asante sana.
Asante.
Na mpenzi mtazamaji wa barmedas.tv, ni matumaini yangu umeweza kusikia, umeweza kuwaona watu katika kijiwe hiki cha Mwembeni, lakini tuko Mwembeni ni maeneo ya dampo. Kwa hiyo tumeweza kujua mengi, umeweza kuwasikia watu wakiongea kwao, wakitoa maoni yao ni namna gani wao wanapata athari pale kituo cha daladala kinapohamishwa kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Kipindi hewani ilikuwa ni Sikika Sikika mpaka kieleweke. Hivyo ndio tulivyo, ndio kawaida yetu, huwa kinaruka live kutoka maeneo haya hapa. Tunatembea of course, muda sana sisi mipango yetu ni kutembea katika vijiwe mbalimbali, lakini kwa leo tuko maeneo ya dampo, tulikuwa dampo na hivi sasa muda wetu unatukimbia sana, sina dakika, yani hapa naambiwa faster, yani kwa hiyo nilitamani mimi niendelee kubaki kwa sababu mada ya leo ilikuwa nzuri sana, lakini ndio hivyo bana, kipindi kingine kinafuata. Ukiona kipindi hiki ni kizuri, basi kinachofuata hapa ni kizuri zaidi ya hiki. Mimi naitwa Rehema Evans, ninaamini uliyeko nyumbani, uliyeko hapa umeweza kusikika mpaka kikaeleweka. Tukutane tena Jumatatu, kipindi cha Sikika saa 12 mpaka saa 1. Bye, endelea kutazama barmedas.tv. Sisi tunatangulia, wengine wanafuata.